Basi mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, tukiwa tunakuletea leo ikiwa usiku wa leo basi tuzo zile za Tanzania Music Awards zilikuwa zikitolewa pale, lakini walihudhuria watu wengi sana katika hafla hiyo nzuri kabisa. Wasanii mbalimbali walitumbuiza, washindi mbalimbali waliopatikana, lakini pia tunamwona pale waziri wa sanaa ndugu yetu Mchengerwa akiwa na makamu wake Bi Paulina Gekul, lakini pia yuko na katibu mkuu wa wizara hiyo ya sanaa. Watu wengi walikuwa katika vinyang'anyiro vya kuweza kuwania nafasi hii, wakina Harmonize, wakina Nandi, Ali Kiba, Rapcha, kila aina muziki walikuwepo kwa ajili ya kuweza kupata tuzo. Lakini tukiangalia katika aliyetia fora zaidi sana sana pale ni Ali Kiba. Ali Kiba alijinyakulia tuzo tano. Kina Sholo Mwambo alichukua tatu tatu, pamoja na Nandi tatu, Harmonize na alichukua tatu. Hivyo mambo alitaradadi yalikuwa mazuri sana, lakini utamu zaidi na kubwa zaidi wanamuita Diamond Platnumz, na japo alikuwa hayupo, hakuwa katika kipengele chochote, lakini alipewa tuzo ya heshima kwa kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi Tanzania. Mambo yalikuwa ni mazuri sana, people have enjoyed enough, na basi onyesho hili liliisha vizuri kabisa, na kila mmoja alikuwa na hali ya kufurahi ya kuona usawa umefanyika katika tuzo hizo. Hakika watu wengi wameweza kupongeza juhudi zilizofanywa na Baraza la Sanaa pamoja na wizara hii ya habari kuzirudisha tuzo hizi baada ya miaka tuseme miaka sita saba zilikuwa hazipo, lakini sasa zimerudi kwa fujo kabisa, kwa kasi kubwa kabisa. Tunaamini kabisa kwamba wasanii watakwenda kufanya vitu vikubwa sana, watakwenda kufanya juhudi kubwa, wakiamini kabisa ipo sehemu ambayo watakwenda kuonyesha ushindi wao, kwa sababu ushindi wa matunda yoyote ni tuzo. Ushindi wa matunda yoyote wa kazi yoyote ni matunda mazuri yanaonekana katika kazi yako. Kwa hiyo tutakwenda kuona ushindi wa kazi ya wasanii, kazi ya msanii ikipatikana katika tuzo hizi za Tanzania Music Award TMA. Basi kupitia Msuya TZ TV tunashukuru sana kwa kuweza kukuhabarisha, na ni kazi yetu kuhabarisha, kupata habari nzuri zaidi kama hizi hapa, na tuendelee kuiangalia Msuya TZ TV. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe pale, share, comment, na ili basi tuweze kufika mbali zaidi kihabari na wengine waweze kupata habari kama hizi. Tunashukuru sana, naendelea kuiangalia Msuya TZ TV.